Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Kama utakuwa unakumbuka vizuri, hivi karibuni kuna pambano lilichezwa kati ya Mkali Wenu pamoja na mwigizaji Yusuf Mlela. Pambano hili lilikuwa la kickboxing, lakini kwa bahati mbaya Yusuf Mlela alipoteza pambano hilo, akasema kwamba amecheza kwa sababu mchezo tofauti, amezoea boxing, hivyo anataka Mkali Wenu arudiane naye katika pambano la boxing na sio kickboxing. Hivi ndivyo ilivyokuwa leo baada ya Mlela kutangaza kuwa yuko tayari kurudiana naye, Mkali Wenu akapigiwa simu na kueleza msimamo wake. Kwanza alikataa kupigana na Mlela, lakini baadaye akakubali kusema sasa yeye atapigana na atamua. Bongo Movie hakosi visababu.
Kikubwa ambacho nimewaitia siku ya leo ni kwa ajili ya kuwaambia kwamba rasmi sasa nimeingia katika mchezo wa ngumi, na kama mnavyoona hapa pembeni yangu niko na boss ambaye ni promoter Fay Heroes, ambaye mara kwanza alipromote ile pambano letu la mimi na Mkali. Kwa kikubwa ni kwamba nimeingia rasmi kwenye pambano la kwenye michezo wa ngumi, na pambano ambalo nitaanza nalo kwa sasa ni rematch kati yangu mimi na Mkali, ambayo safari hii itafanyika katika boxing, kwa sababu mwanzo tulifanya kickboxing mimi na Mkali na nilimfuata katika mchezo wake, lakini kwa sasa hivi rematch itaenda kufanyika katika mchezo wa boxing, na rasmi mchezo huu utakuwa official na moja kwa moja utaniingiza katika rank za ngumi Tanzania, kwa sababu ndio nimeanza. Kwa kikubwa ni kwamba naomba mtusaidie nyinyi kama wanahabari kuzifikisha hizi taarifa ziwafikie watu na imfikie Mkali, nimwambie kwamba alishinda katika ile bonanza, lakini haikuwa mchezo rasmi. Sasa huu ndio mchezo rasmi ambao namuomba yeye kama yeye, kama mwanaume kweli, kama anaweza, tuje tufanye mchezo wa boxing ili tuweze kupromote ngumi zetu Tanzania na tupromote nchi yetu kwa ujumla, kwa sababu kiukweli uwezo mimi ninao, na baada ya kumaliza kupigana na Mkali, pambano langu litalofuata ni kumchallenge Mandonga. Hilo ndio litakuwa pambano langu la pili, lakini kwa sasa hivi nimefocus katika kurudisha heshima yangu, kwa sababu Mkali ameongea sana, amehisi kama ameweza kunipiga, lakini kiukweli nilimfuata katika mchezo wa kickboxing na ilikuwa haki yake kushinda kama ilivyotokea. Lakini katika mchezo wa boxing naahidi nitafanya kitu kikubwa sana na nitampiga KO raundi ya kwanza. Kwa hiyo ajiandae. Hicho ndio kikubwa ambacho ndugu zangu nimewaita, na kiukweli kama nilivyosema tuna promoter mkubwa sana Fay Heroes kwa hapa Tanzania, na naamini kabisa anakuja kunyanyua kwa mchezo wa boxing. Sio tu mimi kama msanii, lakini kuna maboksa wakubwa wengi sana ambao kupitia yeye kama Fay Hero watapata nafasi ya kuonekana na kuonyesha vipaji vyao katika mchezo wa ngumi katika nchi yetu Tanzania.
Jamani, karibuni sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza, ila Bwana Mlela amekuja kwa ajili ya kutaka rematch kati yake yeye na Mkali. Mimi sina maamuzi kwa sababu mimi kazi yangu ni kuweka mzigo mezani. Kwa hiyo maamuzi ya mwisho mpaka saizi yanayo Mkali. Kwa hiyo ningeomba tumpigie Mkali simu ili aseme kwamba yuko tayari kwa ajili ya kufanya rematch na huyu bwana au la, kwa sababu Mkali yeye mwenyewe binafsi amesema kwamba hataki kupigana na huyu bwana kwa sababu tayari alishampiga. Mkali alikuwa anamtaka Jimmy Mafuvu, sijui Jimmy Mafuvu, yeye nadhani ndo anamjua zaidi kwa sababu nimeona wanajibizana kwenye mitandao. Lakini hakuwa anamtaka huyu bwana.
Anaogopa wewe.
Kwa hiyo labda nimpigie simu tumsikie mechi ya boxing kwa sababu yeye alikufuata kwenye mchezo wake wa kickboxing, kwa hiyo sasa anahitaji mrudiane kwenye upande wa boxing.
Mimi siwezi kurudia naye, siwezi kurudia naye kwa sababu kwanza huyo ngumi hawezi. Yaani kwanza huyo ngumi hawezi, hiyo karata yake ni maigizo.
Lakini mimi amekuja kunielekeza. Umesikia?
Huyo kapaniki baada ya mimi kumpiga, alafu huyo hawezi bwana, yaani huyo mimi siwezi kupiga naye, hawezi, yani hawezi, yani sio kwa nini? Kwa sababu nitamuonea mwisho wa siku, nitamuonea
Unaogopa wewe. Wewe mtoto mdogo unaogopa, unaogopa, si unajua kabisa mimi.
Sasa sikia Mkali.
huyo ngumi hawezi, huyo mimi siwezi kupigana naye, yaani hawezi, yani huyo atafute bongo wenzake, atafute bongo wenzake, apigana kina Hemedi huko, lakini mimi nitamuua tena bure, yaani mimi nitamuua kwa sababu nimepigana naye, nimemgusa, nimeona kabisa hamna kitu.
Sasa kama hawezi basi njoo chukue hela kama Mkali.
Kwa hiyo kanataka boxer katika hali ya kupata, kimwambia kwanza relax, apaniki, atulize mshono, alafu aongee kitu ambacho kina uhakika.
Sasa ndio maana amekuja. Yeye amekuja ofisini, alinipigia simu. Mimi kwanza sikujua kwamba kungekuwa na pesa kama hivi, nilijua tu kwamba ni mambo ya kawaida na nini, lakini yeye anahitaji rematch na wewe. Mimi mwenyewe kani surprise. Kwa hiyo sidhani kama ni big deal. Kama wewe una uhakika wa kumpiga, basi chukua mtonyo, njoo tusainishane mkataba, swala liwe mezani. Kwani nini issue ni nini? Wewe si una uhakika wa kumpiga? Mkali, mimi niko tayari kuweka mzigo mdogo wangu.
Master,
Unasemaje?
mimi naomba nisikubali wala nikatae kwa sababu sikubali, yani
Sasa mdogo wangu mjini hapa si tumetumwa hela, wewe si unaweza ukafanya kitu chochote kwa ajili ya hela. Mimi naomba tukutane tufanye listen.
nimetumwa hela, shida sio kutumwa hela, shida kesi. Mimi nikimuua kwa sababu nitampiga ngumi kweli, itakuwa lawama kwangu jamani.
Listen. Simtaandikishiana lakini kwani swala ni nini? Mimi naomba uje ofisini ikiwezekana leo jioni au kesho tufanye mazungumzo.
Baada mimi nitakuja tuzungumze kwa sababu nataka hela, nitakuja kuzungumza, lakini basi mimi kama mimi nikitafuta mtu mwingine kumtoka, yaani kwamba ambaye anajua ngumi, hata kina Kaoneka wale watu wanajua jua ngumi wakina Lupa au lakini mrembo mimi nitamuua.
Lakini nini? Wewe njoo
Ila basi kwa sababu nataka shida hela nitapigana naye, lakini yani si nikwambia au kama ikiwezekana sio kupigana naye basi mimi nipigane hata mkono mmoja. Yaani nipigane hata mkono mmoja mfungo kitambaa, yani semake baki nitamuonea mwisho wa siku, kwani sielewi. Yani au itaonekana kama kila mtu kama lilopita kila mtu ambaye mdogo wangu amemuonea yule bongo movie la laini ndio nini.
Da, ila
Mimi naonekana mwanangu umejitahidi umepambana, sasa hivi sitamuua tu.
sasa anadai kipindi kile alikuwa na shoot sijui tamthilia na
Hakosi sababu bongo movie unajua manyumbu hao manyumbu hakosi sababu.